Muungano wa wahubiri na makanisa nchini unasema kuwa huenda ni wakati mwafaka kwa katiba kufanyiwa marekebisho ili kupunguza gharama kwa wananchi. Mwenyekiti wa muungano huo nchini Hudson Denda amesema masuala yaliyoibuliwa na vijana imeonyesha wazi umuhimu wa kufanya mabadiliko kwenye muundo wa serikali kwa kuondoa nyadhifa za wawakilishi wa kike, maseneta na hata wabunge maalum kwenye mabunge ya kitaifa na ya kaunti. Aidha, wanapendekeza fedha zilizotengewa nyadhifa hizo zitumiwe kwenye miradi ya maendeleo.
Labda ni wakati tuangalie katiba yetu, tuangalie tuone ya kwamba je, kuna uwezekano kuna ofisi zingine ambazo hazifai Kenya, kwa mfano kama zile ofisi za women rep. Mtu ataniconvince sana aniambie kazi yao ni kazi gani na budget walio nao ni kubwa. Ni hata ni muhimu pia tuangalie Senate ni muhimu, maana mimi kwa maoni yangu ninaona ile kazi Senate inafanya auditors wanaweza fanya oversight kwa county governments.
Kama kuna ofisi ambazo ziko na duplication of roles, we also ask that such offices to do away, we can do away with them so that we can live within our means as a country. Kuna pesa mingi inaharibika, na pia bila kusahau hili, kuna a lot of corruption scandals zimelala katika ofisi mbalimbali katika judiciary. Pesa za Wakenya zenye zimeibwa, tunaomba pia rais this time round hizo pesa zirejeshwe katika kikapu cha taifa na zifanye maendeleo kwa Wakenya.